Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka katika halmashauri ya Jiji la Dodoma kuanzia tarehe 16 Septemba hadi tarehe 20 Septemba 2024. Machache kati ya mengi tuliokuandalia wiki hii ni pamoja na Mbunge wa Jimbo la Dodoma Mjini Anthony Mavunde amezindua ujenzi wa jengo la mapumziko la wananchi hospitali ya Rufaa Dodoma leo tarehe 19 Septemba 2024. Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Mheshimiwa Hamis Hamza ameongoza zoezi la usafi wa mazingira ikiwa ni katika kuadhimisha maadhimisho ya siku ya usafi duniani ambayo kwa jiji la Dodoma maadhimisho hayo yamefanyika soko la Mavunde. Na katika michezo, kikosi cha Alimazabibu kipo tayari kwa michezo dhidi ya Tanzania Prison utakaochezwa uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Tutakao kusomea matokeo ya wiki siku ya leo ni mimi Asteria Frenki na ungana nasi mwanzo hadi mwisho.
Valeria Adam.
Karibu.
Mbunge wa Jimbo la Dodoma Mjini Anthony Mavunde amezindua ujenzi wa jengo la mapumziko la wananchi hospitali ya Rufaa Dodoma leo tarehe 19 Septemba 2024. Alisema nje ya jengo la hospitali kuna eneo ambalo watakaa wananchi ambao asilimia kubwa hawaishi katika jiji la Dodoma na wanatumia sehemu ile kama sehemu ya kupumzikia kwa ajili ya kusubiri muda wa kuwaona wagonjwa wao.
Pale nje ya geti letu lipo eneo ambalo huwa wanakaa wananchi ambao asilimia kubwa hawaishi ndani ya jiji la Dodoma. Wananchi hawa huwa wanalitumia jengo lile kama sehemu ya kupumzikia kwa ajili ya kwenda kuwaona wagonjwa wao muda ukifika. Lakini wako baadhi ambao hawana sehemu ya kulala, hawana makazi Dodoma na hawawezi kurudi walipotoka kwa sababu ni mbali. Kwa maisha yao yamekuwa kwenye lile banda pale, wakilala nje, na muda mwingine wakina mama, wakina baba na watoto wanachanganyikana. Na kwa maadili ya sisi wa Tanzania si vyema sana ukawachanganya watu wa jinsia moja, jinsia tofauti wakalala katika sehemu moja, na hasa ambao kwa namna moja ama nyingine hawana uhusiano wowote, lakini pia na watoto ambao wamekuwepo wakilala katika eneo lile. Nikasema Mwenyezi Mungu atanisaidia, ataniongoza, nitaianza kazi hii. Ndugu zangu wananchi wa Dodoma, leo nawatangazia ya kwamba nimezindua rasmi ujenzi wa jengo la kisasa kabisa la wananchi wa mkoa wa Dodoma na Watanzania kwa ujumla ambao watakuja kupata huduma hapa. Tumeanza ujenzi leo na picha zake mmeziona litakavyokuwa. Jengo lile tutalijenga katika mfumo ambao utakuwa ni nadhifu la kuweza kuwatenganisha watu wa jinsia tofauti tofauti, lakini pia tutaliziba pembeni vizuri ili kipindi cha baridi, kipindi cha mvua wasipate adha.
Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamisi Hamza ameongoza zoezi la usafi wa mazingira ikiwa ni katika kuadhimisha maadhimisho ya Siku ya Usafi Duniani ambayo kwa jiji la Dodoma maadhimisho hayo yamefanyika soko la Mavunde. Aidha, aliwaasa wananchi kuzingatia usafi ili kuepukana na magonjwa mbalimbali, lakini pia kutunza vyanzo vya maji.
Jukumu la usafi kama nilivyosema ni jukumu letu sote. Tuendelee kufanya usafi. Tusisubiri mpaka taka zikaleta athari kwa jamii. Kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto za maradhi zinazosababishwa na taka. Kuna changamoto nyingine tu za kijamii zinazosababishwa na taka. Lakini taka zikiwa nyingi sana pia zinasababisha kemikali ambazo ni hatarishi kwa mwanadamu ama maisha mengine ya viumbe hai. Lakini sifa ya taka zinazalisha bakteria nyingine ambazo unaweza ukaona inzi au wengine wamejaa wengi, ni kwa sababu ya taka ambazo ziko kwenye maeneo yako. Niwaombeni sana ndugu zangu, tuendelee kufanya usafi moja, ili tuunge mkono maelekezo na kauli na matendo ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, leo tupo hapa. Uwepo wetu kama alivyosema mkurugenzi hapa unaambatana na maadhimisho ya siku ya usafi duniani. Umoja wa Mataifa wameingiza katika kalenda yao tarehe ya leo kwamba ni moja miongoni mwa siku muhimu, maana yake wanadunia wote wanatakiwa wafanye usafi kwenye maeneo yao. Na eneo lako ni eneo lako la karibu, lakini hata eneo la jirani lote ni lako, na usafi wa eneo hilo ni sehemu ya wajibu wako. Aidha, niwashukuru sana wenzetu wa soko hili na maeneo haya. Taka tulizozikuta hapa, ingelikuwa kama usafi haufanyiki leo, ingelikuwa tuna kazi kubwa ya kufanya. Lakini kwa hali tuliyoikuta hapa, manake usafi hapa unafanyika na baraza ama halmashauri ama jiji wanasimamia vizuri na mambo yanakwenda.
Na ndio maana hatukukuta taka nyingi za kutufanya tukae hapa kutwa, kwa sababu kila siku wenyewe wanafanya usafi wao. Na huko nyuma kulikuwa kuna mkakati maalum uliwekwa. Inawezekana hapa katikati watu wameuacha, lakini wengine wanauendeleza. Kila mwisho wa mwezi ilikuwa ni wiki ya Watanzania kufanya usafi kwenye maeneo yao, ikiwemo masoko, mahospitali, mashule na maeneo mengine. Naombeni sana ule utamaduni uendelee, ili tuendelee kuunga mkono juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Afisa mwandikishaji jimbo la Dodoma, Dickson Kimaro, ameendesha mafunzo kwa watumishi ngazi ya jimbo la Dodoma mjini kuhusu uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mafunzo hayo yaliambatana na kiapo cha kujitoa wanachama kwa watumishi hao, huku wakiaswa kutunza siri za wanachama na kuwa wawajibikaji.
Ndugu zangu washiriki wa mafunzo, uboreshaji huu kama ilivyokuwa uboreshaji wa mwaka 2015 na 2020 utahusisha matumizi ya teknolojia ya Biometric Voter Registration BVR. Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kumtambulisha mtu na kumtofautisha na mwingine kwa kuwa utahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuhifadhi kwenye kanzidata ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na mfumo wa 2015 na 2020, uboreshaji wa daftari kwa mwaka 2024 na 2025 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa na kuwekewa programu endelevu endeshi ya kisasa zaidi. Nafikiri watatupitisha wenzetu wa TEHAMA. BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito ambapo zitakuwa rahisi kubebeka. Nakumbuka wale walioshiriki kwenye mazoezi yaliyopita ilikuwa ni mzigo likubwa sana. Na hasa wale ambao wako pembezoni walikuwa wanapata tabu sana, lakini kwa sasa hivi tume imeturahisishia, zinaweza kubebeka kiurahisi zaidi. Kwa hiyo hebu tuwapigie makofi tume yetu ya Wataalamu nafikiri kama nilivyosema watatufundisha katika mafunzo ya leo. Ndugu zangu washiriki, ningependa kusisitiza swala la kujiandikisha kwa mpiga kura zaidi ya mara moja. Jambo hili ni kosa kisheria kwa kuzingatia masharti ya kifungu namba 114 kifungu namba 1 sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinasema kuwa mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la kisheria, na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na kisichozidi 300,000 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 au vyote viwili kwa pamoja.
Wazazi watakiwa kutenga muda wa kuzungumza na watoto wao ili kujua changamoto zinazowakabili na kuzitatua, kwa sababu kumekuwa na ukatili unaotokea dhidi yao. Hayo aliyasema Naibu Meya Jiji la Dodoma, Fadhili Chibago, katika mahafali ya kuhitimu elimu ya msingi kwa wanafunzi wa shule ya msingi Amani.
Wakati tulionao sio mzuri sana. Niwaombe wazazi, jukumu la kulinda watoto hatuwezi kuiachia polisi peke yake. Lazima kila mzazi sasa aingie mstari wa mbele kuilinda familia yake. Ulinzi wa watoto wetu unaendana na maadili yaliyo bora. Wazazi, hawa watoto ni wa kwetu. Muda fulani tutenge muda tuwe tunawakagua wanapoenda kuoga, muda fulani tuombe tuwaogeshe watoto wetu, bado ni watoto wetu. Katika kuwaogesha tutatambua mambo mengi yanayowahusu watoto. Watoto wanapotoka shuleni kwenda nyumbani, hapa katikati wanakutana na mbwa mwitu wengi, wanaumizwa, hawana sehemu ya kusema, kwa kuwa wazazi hatuna muda wa kukaa na watoto. Kwa hiyo tukiwaogesha muda fulani na kuwakagua, tutagundua mambo mengi, yawezekana hata machozi yatatutoka. Watoto wanashindwa kusema kwa sababu ya umbali tuliouweka wazazi na wao.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, endelea kutazama matukio ya wiki, na kwa sasa ni habari za michezo.
Na katika matukio ya michezo, kikosi cha Walima Zabibu kipo tayari kwa mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison utakaochezwa uwanja wa Sokoine jijini Mbeya.
Nafikiri tumesafiri salama mpaka Mbeya na tumefika salama. Tumefanya maandalizi jana ya mwisho katika uwanja wa Sokoine na kikosi chote kiko vizuri. Wachezaji wote tuliokuja nao wako sawa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Ndo kwanza tumeanza mechi ya nne, tushacheza mechi nne, tunajenga timu mpya, mwalimu mpya. Kwa hiyo nafikiri mambo yanaenda taratibu. Mpira ni process kama tulivyosema, sio kama unapika mboga ile ukija kuweka chumvi tu saa hiyo hiyo inakolea. Mpira upo hivyo. Kwa hiyo mpira tunavyoendelea, mpira ni process, unaona.
Kwa upande wake mchezaji wa Dodoma Jiji Waziri Jeyara amesema wachezaji watatekeleza na kusimamia maelekezo ya walimu wao katika mchezo huo kuhakikisha unapata ushindi.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika katika kituo chetu cha kazi salama. So sisi tumejiandaa vizuri kwa kusikiliza maelekezo ya mwalimu na tupo tayari kwa ajili ya game hapo kesho. Muhimu ni kufocus kwa sababu kwenye football lazima uwe na focus ya kile kitu ambacho kinafuata. Tusiongelee yaliyopita nyuma kwa sababu hiyo mechi ishaisha. Kwa hiyo tunatakiwa tujiandae na mechi ambazo zinakuja.
Kwa upande wake msemaji wa timu ya Walimu wa Zabibu Moses Mpunga amewahakikishia mashabiki wa Dodoma Jiji FC kuwa timu imejipanga kuwa na ushindi katika uwanja wowote, haijalishi ni ugenini au uwanja wa nyumbani.
Wanasema askari yoyote anapokuwa anakwenda vitani, matarajio yake ni ushindi kwenye vita, na askari mzuri ni yule ambaye hachagui uwanja wa vita. Na sisi moja kati ya slogan zetu ni uwanja wowote ambao tutacheza lazima tupate matokeo. Kama tutakosa matokeo, basi itakuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, maana kuna kipindi unajipanga 100% lakini Mwenyezi Mungu anakataa, ndio hivyo. Lakini kwa upande wa uwezo, hata ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, tuna kila sababu za kushinda mchezo wa kesho. Tuna vigezo vingi vya kushinda mchezo wa kesho. Tuna benchi la ufundi ambalo ukiangalia kwa haraka haraka kwenye ligi ya Tanzania, tuna benchi la ufundi ambalo kwanza lina uzoefu na ligi, limecheza sana mpira wa Tanzania, kwa hiyo wanaifahamu vizuri ligi. Lakini pia ukiangalia kikosi chetu tuna wachezaji ambao wana uzoefu wa ligi, tuna wachezaji wa kimataifa ambao ni very professional, wanafahamu namna ya kucheza, wanafahamu namna ya kucheza mechi tofauti tofauti. Kila mechi ina approach yake. Mechi ya Prison pia ni mechi ambayo ina approach. Wenzetu ukiangalia vizuri hata michezo yao ni watu ambao wanatumia sana nguvu. Tuna aina hiyo pia ya wachezaji. Kwa hiyo tunasema ngoma itakapopigwa ndivyo tutakavyochezwa, ng'ombe atakapogeukia ndiko atakapochinjwa. Iwake jua, inyeshe mvua, mchana usiku, sisi kwetu tunataka alama tatu.
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapa tumefikia tamati kwa taarifa ya matukio ya wiki tuliokuandalia wiki hii. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayubwa, ulikuwa nasi Asteria Franki na Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment.
Valeria Adam.
Mpaka wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.